Naitwa Leonard Gabriel Kushoka, mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacture, kiwanda kilichoko Tabora, Tabora mjini, tuko manispaa eneo la Kiloleni. Kazi yetu kubwa sisi ni utengenezaji wa mashine za mkaa mbadala, lakini pia tunashiriki moja kwa moja katika kuifundisha jamii jinsi gani inaweza kuzalisha mkaa na kuihamasisha jamii matumizi ya mkaa mbadala. Mkaa unaotokana na mabaki ya mimea ambayo yanapatikana kwa wingi katika miji yote. Katika kuifanya kazi hiyo, sisi tumejikuta tumeingia katika uzalishaji mkubwa, kwa sababu bidhaa hii ni bidhaa ngeni na bidhaa hii ni ubunifu. Ubunifu huu umefanyika Tabora, tumeweza kubuni mashine ya mkaa mbadala, mashine ambayo imepelekea kupata ushindi wa shindano la mkaa mbadala lililofanyika mwaka 2018 na kuendeshwa na ofisi ya makamu wa rais. Pia mashine hii iliweza kupata ushindi wa tatu mwaka jana katika shindano lililofanyika chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika eneo la sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa nimeweza kubuni mashine ambayo hivi sasa imekwenda kutoa ajira kwa vijana. Mashine yetu kwa sasa ina uwezo wa kuzalisha sio chini ya tani 4 za mkaa. Tani 4 ni zaidi ya gunia 60 au gunia 80 za kilo 50 50. Kwa hiyo utaona kabisa mashine hii ikienda kutumika vizuri itaondoa tatizo kubwa ambalo linasababishwa na watu kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Lakini pia mashine hii itakwenda kutengeneza ajira, kwa sababu ili iwe operated iweze kuzalisha hizo tani 4 inahitaji vijana wasiopungua 5 hadi 20. Vijana 5 hadi 20 ni pamoja na vijana ambao watacorrect hizo takataka. Tumeweza kutembea maeneo mengi katika masoko na maeneo mengine, tumekuja kujikuta zaidi ya 60% ya takataka zinazopatikana katika masoko ni mabaki ya mimea ambayo elimu ikitolewa, elimu ya kutosha, zitakuwa processed na zinaweza zikazalisha mkaa mbadala. Mashine kwa sasa tunauza mashine shilingi milioni 15, lakini ni seti ya mashine kamili ambayo inakuwa na mtambo wa kuchakata takataka ili kuwa material ya mkaa, lakini kutakuwa ndani ya pakeji hiyo kuna mafunzo ya uzalishaji, lakini pia kuna installation, ufungaji wa hiyo mashine. Tutatoa kijana wetu kutoka Tabora na atakuja ulipo, kama uko Mwanza, uko Dar es Salaam, uko wapi, kijana wetu atakuja na tutafanya mafunzo ya mwezi mzima, mafunzo ya uzalishaji, ambapo tuna uhakika ndani ya mwezi mzima tutakuacha na sio chini ya tani 30 hadi tani 50 kama tunafanya kazi. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya hivyo kwa sababu elimu hii ni mpya, na ukiwauzia watu mashine bila kuwapa elimu ya kutosha hawawezi kuitumia. Kwa hiyo tumekuwa tukienda field moja kwa moja, tunapowauzia mashine wateja wetu tunapeleka na wataalamu wetu kwa ajili ya kuzifunga na kuwapa mafunzo. Kwa kiwango kikubwa tunaweza kujivunia kwamba mradi wetu unatunza mazingira, kwa sababu licha ya kutunza mazingira ambayo ni eneo kubwa tunalolifanyia kazi, takataka zote ambazo zingekwenda kuchafua mazingira zinaweza kutumika kama malighafi. Hicho ni kitu cha kwanza katika utunzaji wa mazingira. Lakini pia unapoingiza kilo moja ya mkaa huu wa kutengeneza, una reflect mkaa huu kiutaalamu, kila kilo moja inachukua zaidi ya kilo 4 ya mkaa wa miti. Kwa hiyo jinsi utakavyoweza kuingiza sokoni mkaa huu, moja kwa moja unapunguza soko la mkaa wa miti ambayo ungepatikana kwa kukata miti. Kwa hiyo mkaa wetu unakwenda kutunza mazingira moja kwa moja, kwa sababu unapotumika kwenye soko, kama usingetumika mkaa huo ungetumika mkaa wa miti. Na ili uzalishe kilo moja ya mkaa wa miti unatakiwa ukate kilo 10. Unapoiona tani moja ya mkaa wa miti, lori lenye tani 20 linapopita barabarani, elewa kwamba kila tani 10 unatakiwa ukate tani 40 za miti ili upate tani 10 za mkaa wa miti. Faida ya kwanza ya matumizi ya mkaa huu, mkaa huu unapunguza thamani ya matumizi halisi ambayo angeyatumia kama angekuwa anatumia mkaa wa kawaida. Kwa mfano, mamalishe wengi wa Dar es Salaam tulioongea nao walidiriki kutuambia kwamba walipokuwa wakitumia mkaa zamani wa miti wa shilingi 10,000, kwa kutumia mkaa wetu wanatumia wa shilingi 5,000. Utaona sasa kwamba kwa kupunguza gharama za matumizi ya mkaa wa miti, mama atabaki na kipato. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kutunza kipato. Faida ya pili ni kupunguza muda Ambao ungetumika katika kupika, kwa sababu moto mkaa huu una joto kali, kwa hiyo atatumia muda mfupi katika kupika. Na faida ya tatu inakwenda katika jamii nzima, kwa sababu matumizi ya mkaa huu yanapelekea moja kwa moja katika utunzaji wa mazingira. Walengwa wetu wakubwa ambao tumeanza nao sokoni, tumeanza na mamalishe, na tulianza kwa kutumia teknolojia ya kutengeneza biashara. Mamalishe kwa mfano waliokuwa Ubungo Bus Terminal, tuliweza kuwapa majiko bure na kuingia nao mkataba wa kutumia mkaa wetu. Lakini walengwa wengine wakubwa ni wauza chips. Lakini sasa tumekwenda moja kwa moja kuangalia taasisi. Tumefanya kazi na Tabora Boys na Tabora Girls kwa kuwatengenezea majiko ambao na yenyewe imekwenda kutoa matokeo moja kwa moja. Kwenye mashule, watu ambao walikuwa wakitumia kuni, kwa kutumia mkaa wetu, demonstration tuliyoifanya, mtu aliyetumia kuni aliweka kuni zake saa 12 na aliivisha maharage saa 7 au saa 8 mchana. Lakini kwa kutumia mkaa huu, akiweka mkaa saa 12 na kuwasha jiko hadi kufikia saa 4 maharage yamekuwa yameiva na anaweza akapika kitu kingine. Kwa hiyo kwa muda huu kibiashara tumezilenga taasisi. Tumezilenga taasisi kwa sababu kwetu italeta majibu ya haraka.